Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu Waislamu wafuatiliaji wa mtandao Yusuf Da-WAA Kenya, karibuni tena katika program zetu za dawa, ikiwa ni katika ujenzi wa msikiti wa Mukuru Diamond, na msikiti wenyewe ni msikiti wa Ahlus Sunna wal Jamaa unaitwa Masjid Oman, na leo tunamwaga matirio kwa ajili ya koroga ama kwa ajili ya kutegeza shata. Kama unavyoona simiti zinakuja, tumeleta simiti mifuko 100 zimekuja hapa na lori, na ukiangalia tumemwaga chuma. Hii chuma iko worth more than 200K, yani zaidi ya 300,000 ndio itakayofungwa huku unakoona msikiti already ushafungwa shata kama unavyoutizama, ushafungwa shata, na kesho ni chuma hizo zitaanza kukujwa kutengenezwa kwa sababu ya ujenzi wa msikiti wenyewe ama koroga ya msikiti. Unavyoona msikiti ndio huu tunavyoingia ndani kwa ajili ya kuwaonesha kwamba kazi inaendelea. Feedback ya mwisho ilikuwa juzi juzi tukisema kwamba tunahitaji pesa zaidi ama almost 500,000, na ndio hiyo unaona tumenunua chuma kama nilivyosema, chuma imeingia 250,000. Unaona tumefunga huku kumeingia hizi mabao na nini zimeingia shilingi 100,000. Hizi mabao kufunga fudi michumari imeingia 100,000, almost 350,000 tumetumia siku ya leo, na bado pesa zitatumika tunahitajia, kwa sababu pia kuna fundi wa stima atakuja naye kuweka paipu zake baada ya chuma kupangwa hapa juu. Kama unavyoona meza imetandikwa, meza imetandikwa. Hii ni floor ya kwanza ambayo tutakoroga kesho, kesho kutwa Mungu akipenda. Kesho ni chuma zinapangwa. Ndugu zangu Waislamu, hii ni kuonesha kwamba hatua tunaenda hatua kwa hatua, na hii ni hatua kubwa sana ambayo tumechukua. Ukiwa hapa unakiona kijiji sasa, nadhani ukiwa hapa unaona kijiji vile kimezunguka chote, na unaiona Nairobi town kwa mbali, unaiona Nairobi kwa mbali. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunawania support zenu. We need your support, our brothers from everywhere in the world. We need support to build this masjid. Tunaendelea na mjengo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, popote mlipo, tujitolelee. Hapa kila hatua inatumika pesa. Hapa ndipo biamwalikum, hapa ndipo kwa mali zenu. Tutoe mali zetu na nafsi zetu katika njia ya Allah, kama tunavyokumbushana kila wakati. Allah anasema sisi, yani sisi na mali yetu ni amana yake, yani ametununua sisi na mali yetu, yani mali tuliyo nayo ni ya Allah na sisi ni wa Allah. Kwa hivyo tusizuie, tujitolelee. Hii ndio feedback ambayo tunawaletea wote ambao wamejitolelea. Allah wabariki. Kwanza tunamswalia Mtume, Allahumma swali ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Rabbana atimim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma izza al-islam wa muslimin. Allahumma izza al-islam wa muslimin. Tunamuomba ya Allah Ya Rabbi, kwa utukufu wako, ya Rahman, ya Rahim, ya Razak, tunakuomba leo uwabariki wote ambao wametoa hizi mapeni kwa ajili ya kukujengea nyumba hapa duniani, wajengee nyumba peponi kama ulivyoahidi. Ya Rabbi, kama kunao wagonjwa waondolee maradhi yao, kama kunao wako na shida ya kazi, ya Rabbi, kwa peni moja ambayo wamejitolelea kwa ajili ya huu msikiti, ya Rabbi, tunakuomba uwabariki na uwazidishie na ujalie wapate kazi, na wale ambao wako na kazi wajalie madaraka, wajalie wawe matajiri na watumie utajiri wao katika kukuridhisha, katika kusimama na dini yako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu Waislam, kama tunavyosema na tunavyorudia, we need your supports. We need your supports so that we can build this masjid. And the masjid is called Masjid Omar. It is Ahlul Sunna wal Jamaa Masjid. Kwa hivyo kwa wengine wanaouliza hii msikiti ni Ahlul Sunna wal Jamaa, hatutaki fitna wala balaa zozote. Na kawaida misikiti yetu inafuata Qurani na Suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo usije ukajaribu kuleta fitina zako ama mtu akajaribu kuleta fitina zake. Hii ni msikiti ya Ahlul Sunna wal Jamaa, msikiti tumeupatia jina la Masjid Omar. Tusahau Omar alikuwa ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa masahaba wakuu, miongoni mwa sahaba ambaye alikuwa pia ni khalifa, na wakati wa dola yake Uislamu ulikuwa uchezewi, maana yeye alikuwa anauhami Uislamu kwa nguvu, na ndio tukapenda kutumia jina lake kwa sababu na sisi tunataka tuuhami Uislamu, na huu msikiti umekuja kuhami Uislamu katika maeneo haya ya Diamond Ruben. Ndugu zangu Waislamu, nadhani sina mengi, nasubiri M-Pesa vitu zianze kuingia, na hivi karibuni tutakuwa na account number, ndio tunakimbilia ama ndio tunang'ang'ania kufungua account number ambayo itakuwa pia ni nzuri, mtu anaweza kuweka pesa popote alipo. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atupatie wepesi tuweze kuipata. Alafu wengi katika Waislamu wameomba hata tukiweka hii floor tusiridhike na hii floor, tuweke floor nyingine, hii iwe ya kina mama, tutengeneze floor ya pili ambayo iwekwe madarasa na ofisi na pengine yani na nyumba pengine ya mwalimu. So ndugu zangu Waislamu, tusichoke, pesa zinahitajika na pesa zinafanya kazi. Alhamdulillah, nimetaja tu juzi, leo nimemwaga material ya more than 350,000. Wallahi hii ni hatua kubwa zaidi, na bado tutamwaga mchanga kwa sababu kama ulivyoona kokoto tuko nayo, lakini mchanga hakuna. Hapa inamwagwa mchanga lori mbili ambayo itamwagwa pia kesho, ambayo mchanga yenyewe ina worth 48,000. Kwa hivyo kama unanisikiliza, ikiwa unaweza hii 48,000, hebu jitolelee, jitolelee na Allah ataweza kukubariki. 48,000, 48,000, hiyo ni almost $5,000. So tujitolelee inshallah, almost $5,000 kwa ajili ya mchanga wa kukoroga huu msikiti. Alhamdulillah, hata tukujua umekuwa mkubwa, imekuwa mkubwa. Alafu kuna wengine wanauliza mambo ya mihrab. Mihrab itadisainiwa ndani kwa sababu ya kibla namna ilikuwa imetatiza kidogo, so mihrab itadisainiwa Ndani ya msikiti insha Allah. Kwa hivyo kama unavyoona simiti zinazidi kutolewa na kupelekwa kwa store, ni material ambayo tumenunua kwa ajili ya kutengeza msikiti. Kwa hivyo Muislamu, unapotoa pesa yako usiwe na shaka nayo, ikifika kwa Yusuf Wambugu wa Boy katika M-Pesa namba unayoiona hapo, wallahi imefika kwa msikiti. Sisi tunaogopa Allah na tunafanya kwa ajili ya Allah, na hatuogopi lawama ya atakaye laumu, maadamu hii kazi tunafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.